Tumpigeni makofi tafadhali dada yetu huyu. Karibu sana our dear sister, hapa ni Synagogue Kenya, mahali pa uhuru. Tuambie jina lako na mahali umetoka tafadhali.
It is well Church. Kwa majina naitwa Eunice Pius.
Basi Eunice Pius, tueleze ushuhuda wako.
Ushuhuda wangu ni kuhusu kazi. Nimekuwa nikitafuta kazi for 4 months nikitafuta kazi, lakini Mungu amenionekania, nimepata kazi.
Tumetazama katika runinga zetu, tumeona ya kwamba ulikuwa katika laini, ukaandikiwa karatasi na mambo ambayo yalikuwa yanasumbua moyo wako, na mojawapo umesema ni kazi. So tueleze kutoka hii siku ambapo uliombewa mpaka leo kumefanyika nini?
Kutoka niombewe hiyo siku niliombewa, nilitoka after service. Nilipotoka nilienda kwa nyumba, nikarudi nikuchukua chaja, nipeleke simu yangu chaji. Nikiwa hapo nikaitwa, kuna mama fulani hapa church akaniambia anataka kunipa kazi. Hiyo hiyo siku niliombewa ndio nilipata kazi.
Let's appreciate Jesus. Hiyo hiyo siku uliombewa ndio ulipata kazi. Ulikuwa umekaa siku ngapi bila kazi?
4 months.
4 months. Tueleze changamoto ambazo umepitia wakati ule wa miezi minne.
Nimepitia changamoto mingi, nilikuwa naweza kutafuta mahali pa kuishi, chakula, vitu mingi zilikuwa zinanisumbua wakati nilikuwa sina kazi. Lakini namshukuru Mungu amenionekania, nimepata kazi.
Basi tueleze ile karatasi ambayo ulikuwa umeandikiwa hapo, kuna jambo lingine ambalo pia lilikuwa limeandikwa, lilikuwa jambo gani hilo?
Ilikuwa kazi, lakini tulikuwa tumekosana na baba yangu, tulikuwa hatuelewani. Hicho kitu kilikuwa kinanisumbua moyo wangu sana. Nilikuwa namuomba Mungu tu siku moja tuongee na baba yangu, tukae kama zamani. Lakini namshukuru Mungu amenionekania, sasa hivi tunaongea vizuri kama baba na mtoto.
Mulikosana na baba mzazi, shida ilikuwa nini haswa?
Kuna mambo yalifanyika, kuna mahali nilikuwa nafanya job ya kazi, kukafanyika, kuna pesa iliibiwa. So wakasema ni mimi, tukapelekana mpaka police station. Wakasema nilipe hiyo, ilikuwa 25,000. Wakaniambia nilipe hiyo pesa. Nilipompigia baba yangu anisaidie kulipa, akakataa. So nikamchukia kutoka hiyo siku, nilimkasirikia kutoka hiyo siku, nikawa simuongeleshi, simpigii simu.
Na yeye, okay, kutoka hiyo siku ikakuwa hauongei na baba yako tena.
Ndio.
Ni siku ngapi hizo umekaa bila kuongea na yeye?
Kutoka mwezi wa 7.
Na so umeombewa hii siku, kulifanyika nini kuhusiana na jambo hilo la uhusiano wa baba yako?
Kutoka hiyo siku tulikosana, pia mimi mwenyewe nafsi yangu ilikuwa inanisuta sana. Nilikuwa najiuliza kwa nini nimefanya, kwa nini nimemkasirikia. Kwa namuomba tu Mungu anionekanie na anisaidie, nimuongeleshe, hiyo kitu itoke katika nafsi yangu. Nikamwomba Mungu sana, lakini amenisaidia. Yeye mwenyewe ndo alinipigia simu na tukaanza kuongea, sasa tuko sawa.
Tumshukuru Bwana kwa makofi kwa urejesho wa uhusiano ule kwa jina la Yesu.
Our viewers, we are coming to you live and direct from the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty, Mlolongo. It is testimony time. You are welcome. And our first testimony comes from a sister by the name Eunice Pius. And the nature of her testimony is job, breakthrough, and reconciliation. Our sister tells us she was jobless for the past 4 months.
Then she came here, the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty. And when the servant of God prayed for her that very day, she received a phone call and she got a job to God's glory. To the next testimony, our sister tells us that she had differences with the father, and this happened after she had been accused of stealing from her former place of work. She called upon the father to help her clear 25,000, of which he was not able to, and this brought differences. But after prayer by the servant of God, she tells us that now she is in communication with her father to God's glory. Put your hands better for Jesus.
Asante sana Eunice, mpende baba yako kabisa, huyo ni mzazi wako na kuna baraka zako mingi, na vile vile ushuhuda wako ni permanent.
Ndio.
Nenda ufurahie kazi yako na ufanye kwa bidii na umkumbuke Mungu.
Amen. Amen.
Asante, Bwana akubariki sana. Tumpigie dada makofi anapokaa tafadhali.